Assalamu alaikum and hello everyone, welcome and karibuni Tajiri's Kitchen. Mapishi yetu ya leo ni ya bajia za bilinganya. Pishi hili ni tamu sana na natumai mutalipenda kabisa. Kama we ni mgeni katika chaneli yangu hii, usisahau kusubscribe, like, comment na pia kushare kwa wapendao. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook, Instagram, TikTok, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana jikoni.
Mahitaji yetu ni mabilinganya. Mimi nimetumia mawili, lakini ukipenda unaweza tumia moja ama zaidi. Utayaosha vizuri na kuyakata kama hivi. Baada ya hapo utachukua greta yako huku kukubwa na utaanza kuya grate. Mimi nimechambua maganda, nimepunguza sikutoa yote, lakini ukipenda unaweza kuyachambua yote ama usichambue kabisa, vile utakavyopendelea wewe mwenyewe. Baada ya hapo utagrate hadi umalize, alafu utayatia ndani ya bakuli na utaweka chumvi kiasi na utayasubiri kwa muda wa dakika 15 ili yaweze kujitoa maji. Okay?
Baada ya dakika 15 ukija ukiangalia utaona maji yamezidi kutoka kama hivi. Kwa hivyo utazidi kukamua ili maji yaweze kutoka yote hadi yaishe. Baada ya hapo utaweka mchanganyiko wako katika bakuli, alafu utachukua kitunguu maji utakikata kidogo kidogo na utatumbukiza humu ndani, na utachukua pilipili ya unga utaweka kama itakuwa unapenda pilipili, sio lazima, na utaweka pilipili manga, utaweka chumvi, utaweka tangawizi mbichi pamoja na kitunguu thomu ulioisaga, baking powder. Alafu sasa utaweka mayai, na mayai itategemea na wingi wa mchanganyiko wako. Mimi hapa nimetumia mayai mawili. Baada ya kuweka mayai sasa utaendelea na kuweka unga, na unga itategemea pia na wingi wa mchanganyiko wako. Na wakati unaweka unga ni uweke kidogo kidogo ukiangalia, usiweke unga mwingi, bajia zako zitakuja kuwa ngumu. Kwa hivyo unaweka unga awamu baada ya awamu kama hivi mimi, na takriban nilitumia vijiko 6. Baada ya hapo sasa utachanganya vizuri, na pia hapa nilisahau kuweka dania, nikaja nikaweka dania. Kakoroga vizuri kama hivi, alafu natakikana mchanganyiko wako uwe kama hivi wangu unavyoona hapa, ndio bajia zako zitatoka vizuri kabisa. Na baada ya hapo sasa tuelekeeni jikoni kwenda kuchoma bajia zetu. Katika kikaango chako utaweka mafuta na utayasubiri yapate moto, alafu utaanza kuweka bajia zako. Na bajia hizi hazipikwi na moto mdogo sana na pia hazipikwi na moto mwingi, zinapikwa kwa moto wa wastani ili ziweze kuiva ndani na nje. Kwa hivyo utaendelea kuweka bajia zako kama hivi. Baada ya hapo utazipatia muda ili ziweze kuiva kabla ya kuanza kuzipinduza. Baadaye unakuja unazipinduza pinduza hadi zitakapo kuiva ndani na nje. Na pia itategemea ile rangi itakayo kupendeza. Ukitaka ziwe dark ama ukitaka ziwe light, hapo itakuwa ni wewe. Kwa hivyo baada ya muda dakika 4-5 itakuwa bajia zetu zipo tayari kutolewa. Kwa hivyo utaendelea kupika zote hadi utakapomaliza bajia zako zote. Kama mnavyoona zangu zimekuwa na rangi nzuri. Hii ndio rangi mimi huwa napenda kwa bajia zangu. Kwa hivyo sasa tunazitoa na kuendelea kupika nyingine hadi tutakapomaliza. Kama mnavyoziona bajia zetu ndio hizi hapa, zinapendeza sana na pia zinavutia. Kwa hivyo sasa ni wakati wa kuziandaa katika sahani yetu nzuri, na pia ningependa muone ndani zinavyofanana. Bajia hizi ni tamu tamu kabisa. Yaani ukijaribu hii resipi yangu natumai mutazipenda sana hizi bajia za mabilinganya. Na hapa nipo na ukwaju wetu ule wa karoti. Resipi nipo nayo kitambo sana, na pia mkitaka resipi zingine za chutney nitawekea hapo katika description box ili muweze kuziona, pamoja na resipi zingine za bajia pia nitawekea mpate kuziona. Na hapa ni utamu utamu wa hali ya juu. Natumai mkijaribu hizi resipi zangu mutazipenda sana. Nawatakia Ramadhan Karim wa Saum Makbul.
Na msisahau kunifollow katika social media zangu Facebook, Instagram, TikTok, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana, bye.